الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. Waheshimiwa watukufu Islam, sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ametukuka Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mfano katika ufalme wake. Watukufu Islam, ninazitaka ziada na rehma na amani za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa kipenzi chetu kiumbe kitukufu mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu, maisha mazuri ni ucha Mungu. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kufaulu duniani. Kumwogopa Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo kufaulu katika maisha yetu kesho kaburini. Kadhalika watukufu Islam, ndiyo kufaulu katika maisha yetu mazito ya hiyo siku nzito ya Kiyama. Ni ucha Mungu dada yangu, ni ucha Mungu kaka yangu, ndiyo utakaye kufaa huko tunapoelekea watukufu Islam. Na ucha Mungu ni kujiandaa siku ya leo, usingoji kesho ndugu yangu Muislam, kwa kuwa wako wengi waliongoja hiyo kesho na wala kesho hawakuiona. Sikia anavyosema Allah tabaraka wa taala katika maneno mazuri, walaqad darabna linnas fi hadha alqur'ani min kulli mathal, tuliwapigia mifano wanadamu katika hii Qur'ani ili wapate ucha Mungu, huenda wakatuogopa, huenda wakatuhofu. Allah tabaraka wa taala anasema la'allahum yatadhakkarun, ili wakumbuke maisha mazito. Qur'anan arabia, Qur'ani hiyo ni ya Kiarabu watukufu Islam. Qur'ani ni ya lugha ya Kiarabu, ghaira dhi'iwajin, haina maneno ya uongo. Kinachosemwa ndanimo ni ufunuo kutoka kwa Rabbul Izzati wal Jalal. La'allahum yattaqun, ili wanadamu waweze kupata ucha Mungu watukufu Islam. Faya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, intasharati shubuhatu allati badauha algharb an huquqi almar'ati fi alislam. Waheshimiwa watukufu Islam, zimezagaa shubuha, yamezagaa maneno mabovu ya watu wa magharibi kwa min ajili ya kuchafua Uislamu, kwa min ajili watukufu Islam ya kuweza Kupaka tope hii dini tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanazungumzia nini watukufu Islam? An huquqi almar'a, wanazungumzia haki za mwanamke katika Uislamu. Watihamu lilislam, na wanautuhumu Uislamu biannahu dhulm, wanasema maadui wa Uislamu ya kwamba hii dini tukufu ya Allah tabaraka wa taala, Uislamu ni dini ya dhulma, dhalama almar'a, wanadai ya kwamba Uislamu ulimdhulumu mwanamama, waqayyada, na pia watukufu Islam hurriyataka, kadhalika wanasema Uislamu ulipokonya haki za mwanamke. Hayo ni madai ya wale maadui wa Uislamu. Sikia anavyosema Allah tabaraka wa taala, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Hawayasemi hayo watukufu Islam isipokuwa malengo yao wanahitaji kuzima nuru ya Allah tabaraka wa taala ambayo ni dini tukufu ya Uislamu kwa ndimi zao na kutamka kwao maneno ya uongo watukufu Islam. Kisha Allah anawaahidi anasema, wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun, hakika Mwenyezi Mungu lazima atazagaza dini yake ulimwenguni. Bendera ya la ilaha illa Allah ndiyo itakayotawala dunia, japo watachukia maadui wa Uislamu, japo watachukia wale wanaochukia watukufu Islam. Masikitiko ndugu yangu Muislamu, hawa wanayotamka haya maneno ni maadui wa Uislamu, hawaipendi dini ya Allah. Sikitiko liliyokuwa likubwa, baadhi ya Uislamu, baadhi ya Waislamu, utamkuta dada wa Kiislamu, utamkuta mama wa Kiislamu anadai ya kwamba wallahi, muda mwingine ukisikiliza mafunzo ya Uislamu utakuta ya kwamba Uislamu ni dini ambayo imemfinya mwanamke. Uislamu ni dini ambayo imembana mwanamke. Uislamu ni dini ambayo inamnyima haki mwanamama. Huyu ni Muislamu anayetamka haya. Watukufu wa Islam, wallahi ninaapa thumma wallahi, hakuna dini iliyomwinua mwanamama kama dini tukufu ya Uislamu. Hakuna dini ambayo ilimpa thamani mwanamke kama dini ya tukufu, dini yetu tukufu ya Uislamu. Waheshimiwa watukufu Islam, sikiliza, kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana al-arabu fil jahiliya منذ أول لحظة إذا علموا أنهم رزقوا بمولودة أنثى يبدأوا سخطهم وشرهم. Warabu walikuwa na tabia kabla ya kuja Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, katika nyakati za mwanzo utamkuta Mwarabu anapopewa habari ya kwamba mke wake kajifungua kitoto cha kike, mke wake karuzukiwa mwanamke, yabdau sakhatahum wa sharrahum, tayari utamkuta Mwarabu asira zimepanda, huku shari zinaanza. Kwa nini watukufu Islam waliyafanza haya? Kwa kudai ya kwamba mwanamke ni kiumbe asiyekuwa na thamani. Allah tabaraka wa taala akayanukuu katika Qur'ani akasema, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Zama hizo kabla ya kuja Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, walikuwa wanawake, walikuwa wanamume wa Kiarabu, anapopewa bishara ya kwamba Mke wake tayari kajifungua na pia kazaa mtoto mwanamke. Dhalla wajuhuhu muswadan, utamkuta Mwarabu anakunja uso hadi unakuwa mweusi. Wa huwa kadhim, na huku alipata hasira zilizokuwa kubwa. Watukufu Islam, yatawara min alqaumi min sui ma bushira bihi, hatochoka ataanza kuwatembelea ndugu zake, jamaa zake, mmoja baada ya mwingine. Min sui ma bushira bihi, anawapa habari hizo za uongo, anawapa habari hizo bishara ya chuki. Bishara gani watukufu Islam? Anadai ya kwamba jamaa yangu, kipenzi changu, ni wewe msiri wangu, tayari nyumbani mke wangu kajifungua mwanamke, alizaa kitoto cha kike. Ayumsikuhu ala hun, hivi nikubali kukaa na kitoto cha kike? Am yadusuhu fi turab, nikubali kukaa na fedheha au nimzike ndani ya udongo? Anaomba ushauri watukufu Islam. Jamaa yule anamshauri, zika mapema, mikoshi hiyo naileta mfamilia. Allah tabaraka wa taala anasema ala saa ma yahkumun. Huyu jamaa wallahi anachukua hukumu iliyokuwa mbaya. Kitoto kidogo anachimba maskini kaburi, kitoto kidogo anakizika kitoto chake kwa kudai ni mikoshi inakuja ndani ya familia. Watukufu wa Islam, Allah tabaraka wa taala haya yalimuuzi akayazungumza katika Qur'ani, anasema wa idhal mauudatu suilat biayi dhanbin qutilat. Hiyo siku nzito ya Kiyama ni siku ambayo vitoto vitawaninginia wazazi wao. Mama yangu, biayi dhanbin qutilat, nimekukosea nini hadi uniue? Nimekukosea nini uninyime haki yangu ya kuishi? Ni wewe ndugu yangu, kaka yangu, uliyebebesha mimba ukamshauri towe, poromoa tusiaibiki. Biayi dhanbin qutilat, kosa gani, kosa gani hadi mniue? Siku ya mahakama, dada yangu uliyejificha ukatoa mimba, mahakama inakungoja. Kaka yangu ni wewe uliyekutana naye baada ya mimba ukamwambia itowe, sikubali huyo mtoto. Biayi dhanbin qutilat, ni dhambi gani imesababisha mniue? Watukufu Islam, haya yamefanyika kabla ya kuja Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Mzazi anaua mwanae, wallahi huruma hamna, waliishi kama minyama. Na haya yanapatikana katika ulimwengu wa leo. Waheshimiwa watukufu Islam, walikuwa wanapokonya haki za wanawake na kudai kwamba mwanamke hana thamani. Sikia wanavyosema wana wa ilmu, lamma ashraqa nuru lislam, pindi ilipochomoza nuru ya Uislam, wajaa sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wasallama birisalati lhaqi waladl, na akaja mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama kwa ujumbe uliokuwa wa haki, kadhalika ujumbe uliokuwa wa uadilifu. Mtume ameyapinga haya. Fa'ata alislamu lilmar'ati huquqaha kamila, Uislamu ukampa mwanamke haki zake zilizo kamilika. Watukufu Islam, ghaira manqusa, zisiyokuwa na upungufu. Uislamu ukamuinua mwanamke. Watukufu Islam, sikia anavyomsifu mshairi Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, wulida Muhammadun falkainatu dhiyau, alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Wanadamu walimwengu wakapata mwanga, wakatoka katika giza, wakapata haki zao waliokuwa wanadhulumiwa. Kina mama wa Kiislamu, Uislamu ukaja kuwainua Waislamu. Jaa alislamu ala asasi aladli baina nnas. Waheshimiwa watukufu Islam, Uislamu ulikuja kutimiza uadilifu baina ya watu. Wa min dhalika adlu dini baina rijali wan nisa. Na kwa hayo watukufu Islam, Uislamu umetimiza uadilifu katika dini baina ya mwanamke na mwanamume pasina kubagua chochote, bishaklin mutasawi, kwa kuwainua wote sawa sawa, la tamyiza fihi, hakuna kubagua yoyote. Kaka yangu una haki, elewa na dada yako anayo haki katika Uislamu. Kaka yangu una haki, elewa shangazi yako, mama yako anayo haki katika Uislamu. Uislamu haujampakua mwanamke, ulimuinua ukamwambia sawa na maumbile yako, komea hapa wewe, na wewe mwanamume sawa na maumbile yako, komea hapa watukufu Islam. Lakini wote uliwainua. Sikia anavyosema Allah tabaraka wa taala, man amila salihan, yule atakayetenda matendo yaliyokuwa mazuri, min dhakarin au untha, japo awe mwanamume au mwanamke, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Uislamu unasema tutampa maisha mazuri, wala najziyannahu ajrahu biahsani ma kanu ya'malun, na tutamlipa ujira wake uliokuwa bora kwa yale aliyokuwa akiyatenda, awe mwanamke awe mwanamume, kwa sharti watukufu Islam, wa huwa mu'minun, ili mradi awe mwaminifu. Wote Uislamu uliwapa thamani watukufu Islam. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, jaala alislamu ridha almar'a min ridha Allah. Tizama wallahi Uislamu ulivyomuinua mwanamke. Uislamu uliweka ridha ya mwanamke, kuridhika kwa mwanamke ndiyo kuridhika kwa Allah tabaraka wa taala. Wa akhbara anna aljannata inda qadamaiha. Si hayo tu watukufu Islam, na hiyo pepo mnayotafuta, sikia Allah tabaraka wa taala anavyosema, Uislamu ukiutaka, ukiitaka hiyo pepo, Mwenyezi Mungu alijalia chini ya vikanyagio vya kina mama kitu cha thamani iliyokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu alikipeleka kwa mwana mama katika kumuheshimu mwana mama, kumuheshimu mzazi ambaye ni kiumbe cha kike, ndiyo kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni thamani ya Uislamu kumuinua mwanamke. Baada ya hayo watukufu wa Islam, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyokuwa sahihi, hadithi ya Muawiya ibn Jahima As-Sulami radhiyallahu anhu qal, sikia huyu sahaba mwema, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema katika maneno mazuri, ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja nimemjia mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Fakultu ya Rasulallah, Muawiya akamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inni kuntu aradtu ljihada ma'aka, hakika unavyoniona mimi ninahitaji kupigana jihadi, tutoke sambamba twende tukapiganie dini ya Allah tabaraka wa taala. Abtaghi bidhalika wajha Allah, siyafanyi hayo isipokuwa nahitaji radhi za Mwenyezi Mungu, wa dar al-akhira, Na ninatafuta hiyo pepo. Sikia majibu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamjibu sahaba akamwambia, waihaka, ole wako ewe Muawiya, ahayatun ummuka, mama yako bado yuko hai? Sahaba akamjibu, naam, ndiyo ya Rasulallah, bado yuko hai. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akamwambia, irji' fabirraka, rejea, nenda ukamtendeye wema mama yako. Sahaba kutosheka, watukufu Islam. Thumma ataituhu min janibil akhar, hadithi inasema kisha yule sahaba akamjia Mtume ngambo nyingine, huenda labda Mtume akumsikia vizuri, akamuuliza kwa mara ya pili, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni aradtu ljihada maaka, unavyoniona mimi nahitaji tutoke twende vitani tukapambane kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, nipiganie dini ya Allah. Abtaghi bidhalika wajha Allah, wallahi hakuna ninachotafuta isipokuwa radhi za Mwenyezi Mungu, wa dar al-akhira, na nyumba hiyo ya akhira. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamjibu mara pili, waihaka, ole wako ewe Muawiya, ahayatun ummuka, mama yako bado yuko hai? Qala naam, sahaba akamwambia ndiyo. Mtume akamwambia rejea nyuma ukamtendee wema mama yako. Tazama Uislamu unavyomtukuza mwanamke. Sahaba huyu hakutosheka, hadithi inatwambia thumma ataituhu fi amamihi, kisha nikamjia mbele nikakabiliana naye Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, namtizama uso kwa uso, namwambia ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni kuntu aradtu ljihada maaka, unavyoniona mimi nataka nende vitani nikapambane kwa ajili ya dini ya Allah. Ni kweli mke ninampenda, lakini tayari niko tayari kumwacha. Watoto ninawapenda, niko tayari kuacha. Mama ninampenda, niko tayari kumwacha kwa ajili ya Allah, nisirudi, lirudi jeneza langu. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume mara ya tatu akamwambia, mama yako bado yuko hai? Sahaba akamwambia ndiyo. Mtume akamwambia jilazimishe na miguu ya mama yako. Ukijilazimisha na miguu yake, ukamnyenyekea, ukamuheshimu, pepo ya Allah ni bora hata kupigana jihadi. Watukufu Islam, ni mwanamke huyu ambaye Uislamu umemtukuza. Mama watukufu Islam, japo si Muislamu, Uislamu unakwambia mtendeye mema, japo ni kafiri, mtendeye mema. Watukufu Islam, dini iliwatukuza hawa viumbe, ni wanawake hawa watukufu Islam, waheshimiwa watukufu Islam. Mzazi kamuitika Allah tabaraka wa taala, hayupo duniani. Uislamu unakwambia tazama marafiki zake ya mama yako, wafanyie wema wale ambao walikuwa sambamba na mama yako, marafiki zake. Ukiwafanyia wema hao, kana kwamba unamfanyia wema mama yako. Sahaba mwingine akaja kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, akamuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, man ahaqqu nnasi bihusni sahaba, hivi ni kiumbe gani katika watu ambaye nina haki kumtendea wema zaidi Kuliko sahaba zote watukufu Islam. Mtume akamjibu mama yako. Mara pili akamwambia mtendee mama yako. Mara tatu akaulizwa, Mtume akamwambia mama yako. Ya mara nne Mtume akamwambia mtazame na baba yako, mtendee aliyokuwa mazuri. Ni Uislamu huyu uliotukuza mwanamke watukufu Islam. Ni Uislamu huyu uliokupa daraja ndugu yangu, ewe dada yangu wa Kiislamu, acha maneno mabovu ya wale maadui wa Uislamu yanaonyesha kwamba Uislamu ulimkandamiza mwanamke. Hawayafazi hayo, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuponda Uislamu, kuzimisha nuru ya Allah kwa ndimi zao. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala atatimiza nuru yake japo watachukia wenye kuchukia. Hakuna dini iliyomtukuza mwanamke kama dini ya Uislamu. Leo wamepanga watukufu Islam, wanayo siku moja ya kumtukuza mwanamke, wakati Uislamu kila siku tangu na tangu ulimuinua mwanamke watukufu Islam. Sikia katika haki za mwanamke ndani ya Uislamu. Dhamina alislamu lilmar'a haqqaha fi ikhtiyari zawji alladhi turdihi laha. Uislamu ulimpa haki mwanamke kuchagua mume ambaye amempenda watukufu wa Islam. Dhamina alislamu lilmar'a biziwaji idha talabat dhalik. Uislamu ulimuinua mwanamke na ukamdhamini endapo mwanamke atakujia wewe baba wa Kiislamu, kisha akakwambia baba yangu, unavyoniona mimi tayari nimekuwa ninahitaji kuolewa baba yangu. Uislamu unatuambia ikiwa unaona kweli binti wako kakua na anaweza kuyaumudu maisha ya ujumba, anaweza akaweza kutumika vizuri katika maisha ya ujumba, ni haki wewe baba uweze kumruhusu binti yako kuolewa, kwa kuwa hii ni haki yake aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Si hayo tu watukufu Islam, wanatuambia wana wa ilmu, dhamina alislamu lilmar'ati haqqaha fi ikhtiyari zawji alladhi turdihi laha. Uislamu ulimdhamini mwanamke ukampa haki yake. Anayo haki dada wa Kiislamu kujichagulia mchumba aliyempenda mwenyewe nafsini mwake. Hiyo ni haki aliyopewa na Allah tabaraka wa taala. Wala yajuzu li ahadin ijbaruha ala zawji min rajulin la turiduh. Wanatuambia watukufu Islam, na wala haijuzu kwa yoyote kumlazimisha mwanamke aolewe na mwanamume asiyempenda, kwa kuwa ukiyafanza hayo unapokonya haki yake aliyopewa na Allah tabaraka wa taala ya kuweza kujichagulia mume, ya kuweza kujichagulia mchumba. Watukufu Islam, leo maisha yetu tunayoishi, jamii yetu tunavyoishi, atakuja mmoja kumchumbia mwanamke, atatuma wazee wende katika familia fulani, kuna binti fulani anajitahidi, tayari wazee watafika pale, watakaribishwa, watafikisha ujumbe wa tukufu Islam, nimetumwa na kijana fulani, amempenda binti yenu, anahitaji kuoa katika nyumba hii. Jambo la kwanza, baba na mama watatazamana usoni, watawaambia tutawapa jibu. Wazee watachomoka na kusubiri jibu. Kikao cha dharura kinaitishwa, binti anaitishwa barazani. Kuna ujumbe ambao unakuhusu wewe, Mzee fulani na mzee fulani ambao walikuja hapa kwa ajili ya kuomba posa ya kijana fulani. Binti anawaambia ni kweli ninamjua. Jambo la kwanza linaulizwa barazani, unamjua anatumika kazi gani? Unamjua anafanya nini? Kazi yake ni ipi? Watukufu Islam, dunia tumeipa kipato, akhera tukaitupa nyuma ya mgongo. Binti atajibu anawambia ndiyo ninamfahamu, ni muadhini wa kule Nyarumanga, yule ndiye anayeadhini ule msikiti wa Nyarumanga. Baba na mama watatazamana usoni, mama fulani, nakwambiaga huyu ni shoti huyu, sikia mambo ambayo anatuletea, sinakwambiaga huyu binti wako, njoo jisikilie. Tayari baba na mama asira zinapanda kusikia ni muazini wa Nyarumanga. Barua itaandikiwa nzuri, maneno mazuri. Ni kweli kijana tunamfahamu, anajitahidi katika dini, maisha yake tunayajua, lakini bado tunataka aendelee na masomo. Akimaliza aendelee university, akimaliza aendelee. Maskini kijana anarudi nyuma, anakataliwa. Binti anawambia baba, lakini mimi ndo nampenda, uko uko na balaa lako, nimemridhia na hali yake. Ukirudi kutamka hata neno limoja, mimi na wewe tusijuani. Binti anatetemeka kwa maneno mazito. Maisha ya dunia tuliyaweka mbele. Tayari binti ananyimwa, kijana ananyimwa haki, na binti ananyimwa haki yake ya kujichagulia mchumba aliyemridhia mwenyewe. Miezi mitatu baadaye, watukufu Islam, atakuja mtu kutokea Canada, atakuja jamaa kutokea Dubai, Uingereza, Belgike. Baba na mama tayari baada ya miezi mitatu katika ile ile familia anakuja kuposa, wampose aweze kuoa mtoto wao. Watukufu Islam, tayari baba na mama watakaa kitako chini, mkutano wa dharura, wamwambie binti yao, tazama maisha yetu, mimi ndo baba yako, sina mbele wala sina nyuma, bahati hairudi mara pili, usichezei bahati hii, tazama maisha tunayoishi, ukichezea ikenda pengine huipati. Binti anawambia sijampenda, utaolewa. Sijampenda, utaolewa. Maneno mazito watukufu Islam. Baba mama, sijampenda. Sikiliza tukwambie, ukitaka usitaki utaolewa, na kama hauolewi fi dunia wal akhira, jeneza langu siligusi, maiti yangu sisogelei. Maneno mazito watukufu Islam. Binti anatetemeka, anakubali kuolewa katika ujumba asioridhia. Maisha ya dunia ndiyo tunayotazama. Wallahi, hii ndoa hii, wewe mzee wa Kiislamu utaulizwa mbele ya mahakama ya Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi walioana chumba, watukufu Islam, wanaishi ndani ya chumba, ndani ya chumba, lakini palikuwepo mapenzi, palikuwepo huruma, walimtanguliza Rabbul Izzati wal Jalal. Leo katazame, wanamiliki vya kumiliki, wanamiliki maisha anayotoa ni Allah tabaraka wa taala. Unaweza ukamdharau mtu, labda ni muadhini wa msikiti fulani, kesho Allah tabaraka wa taala akamuinua. Na unaweza ukamwona mtu leo yuko juu na maisha, Kesho Allah akamshusha. Maisha ni kama mpira, watukufu Islam. Tutangulize dini kama alivyosema Mtume Muhammad alayhi wasallama. Leo dini tunaitupa nyuma ya mgongo, tunapokonya haki za wanawake, kisha tunahitaji tuingie peponi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ninaanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mara ya tena, watukufu Islam. Ninazitaka ziada na rehma na amani zimfikie kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu Islam, hakuna dini iliyempa thamani mwanamke kama dini tukufu ya Uislamu, wala muda wa Ijumaa hautoshi kuzungumzia haki za mwanamke ndani ya Uislamu. Karrama al-islamu al-mar'a, karrama al-islamu al-mar'ata zawja. Uislamu ulimkirimu mwanamke ambaye kaolewa. Fa awsa biha azwaja khair, ukausia wanamume, nyiye mlioa watendeeni wanawake yaliyokuwa mazuri. Wa amara bil ihsani fi asharatiha, ukatuamrisha tuweze kuwafanyia wema katika kukaa nao wanawake. Wa akhbara anna laha min alhaqi mithla mali zawji. Uislamu ukatuambia ya kwamba huyo mwanamke anayo haki kama mwanamume. Qala Allahu ta'ala, anasema mtume, anasema Allah tabaraka wa ta'ala, waashiruhunna bil ma'ruf, wakaeni nao kwa wema hao wanawake watukufu Islam. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na anasema Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, istawsu bin nisa'i khaira, wafanyieni wanawake yaliyokuwa mazuri. Bayana alislamu anna khaira almuslimina wa afdalahum taamula ma'a zawjatihi. Uislamu ulituambia ya kwamba Muislamu aliyekuwa bora mbele ya Allah katika Waislamu wote ni yule anayemtendea mke wake yaliyokuwa mazuri, watukufu Islam. Rawahu Tirmidhi. Karrama alislamu binta fahatha ala tarbiyatiha wa ta'limiha ajran azima. Uislamu ulimtukuza binti, ukaweka katika kumpa malezi na kumpa mafunzo mwanamke watukufu Islam kuna ujira uliokuwa mkubwa. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana lahu thalathu banat, yule ambaye atakayejaliwa na Allah kupata mabinti watatu, fasabara alayhinna, akawalea na akavumilia kwa sababu ya kuwapa malezi, wa at'amahunna, na akawalishiza chakula, wasaqahunna, na akawavika katika mavazi, wasaqahunna, na akawanywisha katika nini, katika vile alivyoruzukiwa, wakasahunna, na akawavisha katika mavazi, min jidatihi, katika mapato yake, kana lahu hijaban minan nari yawm alqiyama, huyo mtu Allah atamkinga na moto wa jahannama hiyo siku ya Kiyama. Harama alislamu uquqa almar'a, Uislamu uliharamisha kumvulia adabu mwana mama, wa ighdabaha, na kumsirikisha mama yako, walau bimujarrad taaffuf, japo kwa kuambia neno a. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Mwenyezi Mungu amepanga asiabudiwi mwingine isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Wa bil walidaini ihsana, kisha Uislamu ukatwambia watendee wema wa mama na baba.
Wazazi wawili watukufu Islam, imma yablughanna indaka alkibari ahaduhuma au kilahuma, ukiona umebatikiwa kupata uzee wa baba yako au umeudiriki uzee wa mama yako, fala taqul lahuma uff, usimwambie mzee wako mama au baba, baba nimechoka. Wala tanharhuma, na wala unapoongea na wazazi wako usiongei kwa kuwakemea, sauti yako ishushe chini. Hiyo ndiyo adabu ya Uislamu watukufu wa Islam. Baada ya hapo Uislamu unatuambia waqul lahuma qawlan karima, unapoongea na wazazi wako jitahidi waambie maneno matukufu. Ni bahati dada yangu kuona bado mama yako yupo, ni bahati kaka yangu bado naishi na mzee wako. Akikutoka mama utatamani mama wa ziada na hautampata mwingine. Mshike kwa mikono miwili, hakikisha alimuitika Allah, ulizipata radhi zake watukufu Islam. Kisha Allah tabaraka wa taala anatuambia wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, wafunike bawa la rehma, watendee yaliyokuwa mazuri. Na kama walikwisha muitika Allah, kama walikwisha muitika Rabbul Izzati wal Jalal, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, waombee dua Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wangu kama walivyonihurumia bado ningali mdogo. Ni mama yako huyo ndugu yangu Muislamu alihangaika barabarani, wewe mgongoni unalia, kikopo unakihitaji. Ulimgeuza mwenda wazimu, anaogota kikopo kwa minajili ya wewe kukubembeleza. Labda ukiona hili kopo utanyamaza, kilio kinazidi. Mama fulani mbona na kopo? Utaweza? Mjukuu wako analia, analililia, hakuona aibu. Ndugu yangu, ni mama yako mjini walimsema akikopesha halipi. Kwa nini watukufu Islam? Maisha magumu, amehangaika ili usome, alihangaika katika kukupa malezi. Maskini alivaa kanda mbili za rangi mbili, ya njano na ya bluu, ya rouge na ya bluu. Kwa nini watukufu Islam? Anakuhangaikia wewe ndugu yangu Muislam kwa min ajili usome. Ni leo Allah tabaraka wa taala amekupa vya kukupa, tayari alikwisha mwitika Mwenyezi Mungu. Wanaovila hawajui uchungu wako. Aliyekuhangaikia yuko ndani ya udongo, hakupata kula maskini, katika kile ambacho na yeye ajivune, mwanangu nimemlea, malipo na yapata na kula faida ya mwanangu. Ndugu yangu, mkumbuke basi kwa dua, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mwenyezi Mungu warehemu wazazi wetu kama walivyotuhurumia tungali wadogo. Jalia kaburi zao ziwe ni nyumba miongoni mwa nyumba za peponi, na wala yasiwi mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Uislamu, kwa kumalizia, watukufu Islam, ulimpa thamani mwanamke anapokuwa amefiliwa au ni mzee, anayo haki ya kwenda katika Baitul Mali apewe chochote ili ajisaidie. Wazee wa Kiislamu, kina mama wajane, wallahi ni haki yao waliopewa na Allah tabaraka wa taala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.